Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Hapa nilipo ni laundi ya boti ya Rwamishenye, yaani ukitoka na kuingia lazima upite hapa. Bwana, huu ni msimu wa pili wa Mkali wa Kitaa na msimu wa kwanza uliwakutanisha Kashai na Rwamishenye, lakini walioibuka kuwa washindi ni Rwamishenye, na leo hii msimu wa pili unaenda kuwakutanisha Rwamishenye na Katoma. Sasa tumekuja kuzungumza nao tuone wao wamejipanga vipi, wataweza kutetea nafasi yao ya ubingwa kwenye msimu huu. Endelea kuwa nasi ili tuendelee kukujuza wana Rwamishenye wanasemaje. Je, wataweza kulishikilia kombe lao au wataliacha liende? Mimi naitwa Alicia Aristides na nyuma ya kamera ni Chosen.
Mtazamaji wa Stein TV, hapa ndo maeneo ya Rwamishenye. Hii ndo senta ya Rwamishenye. Kama unavyoona hapa biashara zinafanyika masaa 24. Kumbuka wenyewe ndo bingwa watetezi wa Mkali wa Kitaa. Sasa tukapate maono yao kuhusiana na Mkali wa Kitaa. Je, wataweza kutetea kombe lao? Mimi ni Tatiana Magesa.
Mtazamaji wa Stein TV, kama nilivyokutaarifu hapo awali, tupo mitaa ya Rwamishenye, mitaa ya wakali wa kitaa, na hapa nimefika kwenye kijiwe chenyewe cha wakali wa kitaa. Bwana, mambo vipi?
Fresh, fresh.
Mmepoa?
Hatujapoa. Hatujapoa.
Okay, huu ni msimu wa pili wa Mkali wa Kitaa na msimu wa kwanza mwaka jana uliwakutanisha nyie na Kashai. Bwana, na mkaibuka kuwa washindi. Mnalizungumziaje kwanza hilo?
Kwanza kabisa mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia niseme kwamba sisi ndo wakali wa kitaa.
Okay.
Nadhani mimi ndo msemaji wa timu ya Rwamishenye kama CEO na ni mtu ambaye na mipango yote.
Na mmejipangaje na huu msimu sasa?
Sasa kwa ratiba tulionayo tutaanza na Katoma. Alafu tukishamalizana na Katoma tunaenda Bakoba. Kwa taarifa za chini chini sijajua, japo nimewasiliana na watu wa Bakoba wana kama vile wameanza sawoga woga, lakini sisi tumeshalipokea. Labda ni mimi nianzie mwanzo. Mlikuja hapa msimu uliopita kama Stein Media, tukawaambia mmetufanyia kitu kikubwa, congratulations, tukawasifia.
Thank you, thank you.
Kazi nzuri sana mnachokifanya kama Stein. Na ni kawaidi kwamba sisi tutaenda kule Kashai, tutawapa kipigo chao.
Na kweli mliwapa kipigo?
Mapema sana. Wakaenda kule wakatufanyia hujuma. Tukaja hapa kwenye uwanja wetu wa Amani, Amaan Stadium, tukawamaliza.
Mkapiga chini. Mkabeba ushindi wenu.
Tukachukua ubingwa. Tukamaliza na nao vizuri tu. Mambo kidogo dogo hivi. Sisi Rwamishenye hatunaga dogo. Na niliwaambia siku ile wakati wanakuja hapa yule jamaa ananioji, nikamwambia hivi, sisi Rwamishenye hata ukituwekea peni tunaishindania. Sembuse Stein. Kwani tusije?
Sasa mlichukua kombe nyie pia mkawa wakali wa kitaa, sasa hivi mnaenda Katoma. Mmejipangaje?
Asante sana. Nadhani mimi kama CEO na msemaji wa timu ya Rwamishenye nilipokea mwaliko wa Stein kwamba wanatuomba twende kucheza mechi ya kirafiki ambayo ina zawadi, mipira na jezi na nini na vitu vingine. Kama sisi tunavyojua Stein, wala tukuanza kuperuzi kwa sababu tunajua Stein wakiahidi na wanatoa.
Na imani nao kabisa.
Serious, tuna 100%. Tunawajua Stein kwamba wakifanya hawana jambo dogo. Sasa sisi kama timu ya Rwamishenye, mimi msemaji na mwandaaji, nimeambatana viongozi wangu, kuna kocha, kuna kapteni, kuna na wasemaji wengine hapo wa timu. Ninachotaka kuwaambia Stein kama Stein kwamba sisi tumeshajipanga, tumesubiria hiyo siku ya Jumapili tarehe 2 kufikia saa 8 tutakuwa tumeshafika eneo husika na kuwa tuko tayari kwa ajili ya maandalizi ya safari. Ninachokiomba sisi mpaka sasa hivi niliwaambia Kashai tunaaka, tunanongwa. Sasa sisi hatuwezi kuwa na nongwa na Katoma. Katoma hawa ni
Ni marafiki ni nini?
hawa Katoma tunawamudu. Tunanongwa na Bakoba, maana ile Byabato Cup haikuwa halali yao. Ile Byabato Cup ilikuwa na Rwamishenye, tulipigwa nongwa hapo tunacheza mechi na Kashai, na nikamwambia Kashai mkali wa kitaa sisi tunaichukua kwa maana ya kwamba mlitufanyia hujuma. Sasa lile kombe lililoenda Bakoba ndio tuna shida nalo. Yani hii ni kama burudani tu tunatoa.
Sasa umeshawaambia wana Stein, sisi tunataka uwatambie wana Katoma wajiandaeje au watulie. Nyie mtakuja na mziki wenu.
Sisi mimi nataka nitume salamu kwa Katoma. Hatutaki mchezo wenye magoli 12, 15, hatutaki. Tunataka wacheze mpira, wapunguze idadi ya magoli kuanzia matano mangapi yapatikane hayo, lakini yakishazidi hapo tutawaambia kwamba warudie tena kujipanga upya. Sisi timu yetu wanaijua. Sisi hii sio Rwamishenye hii hatuna jambo dogo. Yaani sisi hii kuna kijiwe nongwa hiki. Yaani mkishatuambia Stein kwamba mnatuhitaji, sisi tushatengeneza nongwa. Tuna haka tena na Bakoba. Sio Katoma watoto ni wadogo tu, wadogo dogo. Tunaenda kumalizana nao, tunasubiria watu wa nani wa Bakoba. Ila niwaombe kitu kimoja. Stein mnafanya kazi nzuri sana. Na naomba sisi kama Rwamishenye, na tumekubaliana kwamba mmetufanyia, mnatuheshimisha na sisi tutawaheshimisha. Na mlivyotuambia tumepokea barua juzi, lakini tumeshafanya procedure zote.
Kila kitu. Yaani hapa tumesubiri
Mshajipanga. Mnasubiri Jumapili wawaone wanakatoma, au sio?
Jumapili tu. Watu waone. Naam, naam, naam.
Asante sana.
Naam, naam.
Huyu alikuwa ni msemaji wa Rwamishenye. Sasa naomba niongee na captain au nahodha wa timu, au sio bwana? Mambo vipi?
Kama kaa.
Umejipangaje?
Si kama ile ile tu. Si Mungu na masela, yani kazi kazi. Tukipewa kazi tunaenda tunafanya kazi, mwisho wa siku tunaleta kikombe nyumbani.
Au sio? Au sio? Unawaambiaje wanakatoma?
Wajipange sana. Tuseme ni mechi ya mazoezi, tunaenda kupiga mazoezi tujiandae na mechi inayokuja sasa dhidi ya Bakoba. Maana mechi ngumu mbele yetu.
Kwa hiyo hii mechi ya Muiwasi
Hii hatuiwazi sana.
ni mechi ya kirafiki,
Mechi ya kawaida sana hiyo.
au sio? Kwa hiyo nyie hapa yani mnachokiwaza ni kwenda kucheza na Bakoba.
Sisi tunawaza Bakoba tu, ndo mechi ngumu ambayo tunaona itatupa changamoto.
Kwa hiyo Katoma wapi shida kabisa,
Au wepesi sana.
au sio? Wewe kwa nini unasema ni wepesi Katoma?
Wepesi. Yaani wale nyumbani tunapiga na ugenini tunapiga.
Au sio?
Alafu koti sio chini ya goli 3.
Au sio?
Ndio hivyo.
Bwana asante sana. Nipo na kocha hapa wa timu ya Rwamishenye. Kocha, habari yako?
Nzuri. Kwanza kwa majina naitwa Haruna Nasoro, ndo kocha wa Rwamishenye. Kwa hiyo mechi ya Jumapili hata hatuiwazi. Kwa maana kikosi chetu tunakiamini.
Ndio.
Kikosi chetu tunakiamini sana, sisi tuko vizuri, tumejipanga. Kwa hiyo Katoma wajipange.
Wawasubirie kwa hamu.
Yale tunaenda kama mazoezi. Kwa sababu ni katimu kadogo. Sisi timu kubwa. Na kama Wakashai tulivyowaambia kwamba sisi huku Rwamishenye hatupigagi na nili, tunaendaga na dua sisi.
Sisi tuna
Kama Kashai walivyokuja, hatutaki magoli mengi.
hamtaki magoli mengi.
Kama Kashai kagoli kamoja tu kakawalaza chai.
Hebu nikumbushe jina lako, msemaji wa timu ya Rwamishenye.
Kwa majina mimi CEO na msemaji wa timu ya Rwamishenye naitwa Nabii Rashidi Kahata maarufu Sosoliso Mukenya.
Jina lenyewe linaogopesha kwanza.
Wanajua.
Bwana, nimemaliza kuzungumza na wakali wa kitaa, lakini wao wana slogani yao bwana, Stein Stein
Mkali wa kitaa. Mkali wa kitaa.